Arbei Mahad Kasim tayari amepoteza watoto wawili kutokana na ukame mbaya, na sasa mwanakijiji huyu wa Somalia anahofia kuwa huenda akapoteza mtoto wa tatu, huku mtoto wake mdogo Ifra akisubiri matibabu katika hospitali ya Mogadishu.
Hoola dhamaa hoola mar horba dhammaadeen ilaa
Tulikuwa na ng'ombe na mbuzi lakini wote wanakufa kwa sababu ya kukosa lishe na maji. Tumekuwa tukipata msaada wa chakula kutoka kwa serikali lakini miezi michache iliyopita. Mtoto wangu hana lishe na sasa amevimba.
hadan jiridan hadan kordhiidi.
Kasim ni miongoni mwa wazazi wengi waliojazana katika hospitali ya Banadir ambayo imeshuhudia wagonjwa wengi wanaofika katika hospitali kutokana na janga la njaa linaloikumba Somalia, huku ukame ukiikumba Pembe ya Afrika. Mvua ilipokosa kunyesha kwa msimu wa nne mfululizo mwezi uliopita, mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa na wataalamu wa hali ya hewa walionya kuwa njaa huenda ikakumba nchi za Somalia, Kenya na Ethiopia. Lakini kwa Wasomali wengi kama Kasim ambaye amekuwa akiishi kwa msaada wa serikali kwa miezi michache iliyopita, majonzi tayari yamemfika. Watoto wake wawili walifariki kwa njaa miezi 18 iliyopita. Hali ya afya ya Ifra mwenye umri wa miaka 2 ilipoanza kudhoofika, alionyesha dalili za utapia mlo mkali, naye Kasim hakupoteza muda. Alitumia siku moja kusafiri hadi Mogadishu kutoka kijijini kwake kilichoko kusini magharibi katika jitihada za kuokoa maisha ya mtoto wake. Wazazi wengine wametembea kwa siku nyingi kutafuta msaada wakiwa wamebeba watoto wao wagonjwa migongoni mwao. Idadi ya wagonjwa nayo katika hospitali ya Banadir imeongezeka na sasa uhaba wa vitanda pia umekuwa tatizo.
Maxaa u keenay macnaha xagga nadaafad darro macnaha oo maarata alxamdulilah oo daawada ma jirin.
Binti yangu anaumwa sana.
Arrinta uu soo qaaday daawadii marka intuu imaadayna Ilaahay waa noo gargaaray alxamdulilah, waana noo gargaaray, meel kasta waa la geeyey.
Alikuwa amevimba nilipomleta hapa, lakini kuvimba kwa sasa kunapungua. Sijawahi kuona ukame wa namna hii kwa sababu hakukuwa na mvua katika kipindi cha miaka 3 iliyopita.
Bararkiina hadda sii hornamaa waana ka dhacaya, waana hadda weli waa sii hayaa.
Tirada bukaamada bilihii hore noo imaanayay iyo marka la isku fiiriyo bilahan dambe aaday u bateen, saddex laab camal tiradii horeeta ay ka badan yihiin.
Tunapokea wagonjwa mara tatu zaidi ya tulivyokuwa tukipokea hapo awali. Wakati mwingine tunakuwa na uhaba wa vitanda kutokana na kuongezeka kwa wagonjwa wanaokuja kufuatia ukame.
Xitaa waxaa dhacda marmarka qaar sariirihii intay buuxsamaan meel aan u dirna aaweyno.
Hospitali inahitaji kuboreshwa na akina mama kupata mlo wenye lishe bora.
Isbitaalka ugu weyn oo qabta ilmaha nafaqadarrada, sariiro marmar qaar intii loo waayo waxaa dhacdo inay meesha caqabad ka imaato. Dhibaatooyinkaasaa ka mid ah.
Wataalamu wa hali ya hewa wameonya kuwa mvua ya masika ya Oktoba Novemba inaweza pia kutonyesha na hivyo kutumbukiza eneo hilo katika janga zaidi. Somalia imekumbwa na migogoro na haina vifaa vya kutosha vya kukabiliana na mzozo huo, huku kukiwa na waasi wa Kiislamu wanaozuia ufikiaji wa msaada ya kibinadamu katika maeneo tofauti nchini humo. Vita vya Ukraine pia vimekuwa na athari mbaya kwa maisha ya Wasomalia, huku bei ya vyakula ikipanda na usaidizi ukiwa haba. Kulingana na Umoja wa Mataifa, takriban Wasomali milioni 7.1, karibu nusu ya wakazi wote, wanapambana na njaa. Wakati huo huo, maombi ya msaada kwa kiasi kikubwa hayajazingatiwa, huku mashirika yakikusanya chini ya asilimia 20 ya fedha zinazohitajika kuzuia kutokea kwa njaa kama iliyoshuhudiwa mwaka 2011 ambayo iliua takriban watu 260,000, nusu yao wakiwa watoto chini ya umri wa miaka 6. Maureen Medza, Mwanzo TV.